Hapana, tofauti na nyinyi mlivyosikia.
Yes.
Mimi nilipigwa simu na mke wake kwamba ndugu yako toka alivyoondoka jana hajarudi nyumbani. Nikapigia simu baadhi ya rafiki zake akiwemo jamaa mmoja anaitwa Amani Mwanamtwa, ni ofisa wa magereza, ni rafiki yake amesoma sekondari form 1 mpaka form 4 na walikuwa ni mwenye mwanamuziki. Kwa hiyo nikampigia akasema yeye hajamuona hapa kwake. Kwa hiyo nikamwambia mke wake tugawane. Wewe anzia Nzuguni unakoishi, akaenda hapa kituo cha polisi Nzuguni, mle kwenye maonyesho 88 mle. Akampa kituo kimehamia 88. Mimi nikatoka hapa mpaka Central Police. Nilipofika Central Police nilijitambulisha, polisi wakanipa ushirikiano, nikamkuta kweli ndugu yangu yuko kituoni na akanyanyuka nikaongea naye. Wakati wa polisi walishampeleka hospitali na kama ameshapata matibabu, lakini akaomba bado anajisikia vibaya tumpeleke hospitali. Basi nashukuru jeshi la polisi walinipa ushirikiano, nikamrudisha hospitali mara ya pili. Na alishaanza matibabu mara ya kwanza na akarudishwa kituo cha polisi.
Kwa hiyo alipopata matatizo akapelekwa hospitali, akawa vizuri, akampeleka polisi.
Sasa sijui yani hapo. Maana mimi nimemkuta Kwa nilifika tu pale kujitambulisha kama ni ndugu yangu na nikaomba kumpeleka hospitali mara ya pili.
Polisi. Okay.
Kwa kama kuna swala kwamba alifikaje kituo cha polisi, nani alimleta, ni mamlaka ya jeshi la polisi kutoa taarifa hiyo. Lakini sisi kama familia tunalizungumzia lile liliko ndani ya uwezo wetu.
Okay. Sawa sawa. Na wakati ulipomchukua kwenda kumpeleka kumfanyia matibabu mara ya pili, alikuwa amejeruhiwa ama ni nini hasa ulienda kumfanyia matibabu kwa mara ya pili?
Mimi sio daktari. Mimi sio daktari. La kwanza ilikuwa ni kumchukua kumpeleka hospitali.
Na alikuwa akilalamika kwamba anajisikia nini?
Wakati huo nampeleka hospitali hakupata hata nafasi ya kuongea. Alikuwa katika hali ambayo kasha tumeshafika ndugu zake na alishaniomba nimpeleke hospitali. Basi jeshi la polisi kaniambia bwana tafuta nini ya kumpeleka hospitali, na polisi wakawa tayari kunipa gari. Lakini bahati nzuri mke wake akawa amefika na gari yake. Kwa tukamchukua kwenye gari ya mke wake tukampeleka hospitali. Na tulipofika hospitali walimpokea na akaanza matibabu ya awali pale OPD pembeni pale. Kwa baada ya nusu saa tukapata taarifa kama familia, tukajulishwa na madaktari kwamba ndugu yenu bahati mbaya amefariki.
Kilichozungumzwa na yule bwana siku ya jana kwamba ndugu yetu Mandojo alipigwa na walinzi katika eneo la kanisani sio kweli.
Mimi kwanza nataka niwashauri jeshi la polisi, huyu mtu anaweza akamuoja akawapa njia mwafaka. Sisi kama familia mpaka sasa hivi hatujui ndugu yetu amefikaje kituo cha polisi, ndugu yetu amefikaje hospitali mara ya kwanza. Sisi kama familia hatujui. Sisi tulienda kituo cha polisi kutafuta ndugu yetu ambaye mke wake alitoa taarifa kwa ndugu zake, na ndugu yake wa karibu ambaye niko Dodoma ni mimi. Kwa hiyo nilichukua jukumu la kumtafuta ndugu yangu. Baadaye nilivyompata nikajulisha familia kwamba tumeshampata, yuko hospitali anapata matibabu.
Kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.